Tuweze kumsikia na salamu fupi. Karibu mkurugenzi. Wawekezaji oye! Viwanda ni ajira, viwanda ni uchumi. Lazima tufurahie Watanzania.
Asante sana. Bismillah. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wote waliokuwepo hapa, nimemwona Waziri wa Viwanda na Biashara, Waziri wa Uwekezaji, yupo pale makamu wa Zainab Shomari nimemwona pia pale. Asante Zainab kwa kuja. UWT, asante sana. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itabidi nirudie, nawasalimia kwa jina la Muungano wa Tanzania. Asanteni sana, asante. Karibuni sana kwenye uzinduzi wa kiwanda hiki cha kuunga magari makubwa ya Howo Trucks. Mheshimiwa Rais, awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuifika siku ya leo na kuwa hapa sote. Pia ningependa kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuhudhuria hafla hii ya uzinduzi wa kiwanda chetu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi kwa jina naitwa Remtula Habib, lakini watu wengine wananiita Muna, nafikiri kwa ufupi tu. Ningependa tu kuwajulisha viongozi wangu. Ninaye chairman wangu hapa anaitwa Chetan Chag. Yupo ungesimama kidogo, Chirag Tana, yupo Madam Sneha hapa. Asanteni sana, asante, asante. Lakini pia wapo viongozi waliotoka wa teknolojia kutoka China. Yupo Bwana Tony, yupo Bwana Lee na wengine ambao wako pamoja nasi hapa. Pia mradi huu umewezeshwa kifedha na benki ya Exim Bank ambao kuna Bwana Yogesh Manek na Bwana Jafar Matundu, mkurugenzi mtendaji wa Exim Bank. Asante. Mheshimiwa Rais, kampuni hii ya Saturn Corporation ilisajiliwa tarehe 20 mwezi wa Aprili kama wauzaji wa magari makubwa ya Howo ambayo imetoka China, kampuni ya Sinotruk. Baadaye Saturn Corporation iliingia makubaliano na Sinotruk iliyotuwezesha kujenga kiwanda hiki cha uunganishaji magari ya Howo. Ujenzi huu ulianza ukamilika tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu na kuanza uzalishaji tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu. Mpaka sasa hivi tumeshazalisha gari karibu 150 ambayo ziko hapa. Tunasubiri tu mama, ukishamaliza kutufungulia, tunao wateja tayari ambao wako tayari kununua hizo gari na wengine oda ziko tayari. Tunasubiri tu tukishamaliza hapa oda nayo. Na ninawashukuru kampuni mbalimbali ambao wametusaidia. Kuna Blue Coast hapa, kuna Watercom na kampuni nyingine nyingine mbalimbali. Asante sana kwa kuniunga mkono kununua haya magari. Mheshimiwa Rais, kuanzia kiwanda hiki kitazalisha aina kuu mbili ya magari makubwa. Kuna truck tractors, hivi ni vichwa vya magari makubwa vinavuta trailer za mizigo na tenki za mafuta. Na pia tuna tipa. Hizi tipa zinatumika kwenye sekta ya madini na sekta ya ujenzi. Mheshimiwa Rais, wakati huu tunapoanza uzalishaji, kiwanda hiki kitazalisha kwa siku trekta 30 na tipa 9. Makofi jamani kidogo. Uwezo wa uzalishaji utaongezeka kutokana na mahitaji ya soko kiwanda hiki. Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki kitatoa ajira moja kwa moja kwa watu 250 na ajira zisizo rasmi zitafika 1800. Kabla ya awali tulivyokuwa tukiuza magari tulikuwa 20 tu, leo tuko 250 hapa. Mheshimiwa Rais, katika utekelezaji wa mradi huu tunazingatia maelekezo ya sera ya uwekezaji wa nchi yetu kwa kuhakikisha uwepo wa transfer of knowledge kutoka kwa wataalamu wa China kuja kwa wataalamu wa hapa nchini. Mpaka huu ni kwamba kwa miaka miwili kiwanda hiki kitapunguza idadi ya wataalamu kutoka China ambapo wako karibu 18 hadi kufikia 4 tu, na utaendeshwa na wataalamu wa hapa nchini 85%. Mheshimiwa Rais, kiwanda hichi kina heka 24, lakini bado tunahitaji vipuri vya kiwanda hiki tuweze kutengeneza hapa hapa nchini bali ya kutegemea kuagiza vitu vyote toka nje. Hii tunahitaji kama eka 50 nyingine eneo hili la karibu ili tuweze kujenga viwanda vidogo vidogo. Leo raba tunaagiza nje, kuna vitu vidogo vidogo tunaagiza nje, hivyo tunataka tusimamishe tuweke hapa. Na pia sasa hivi kuna kiwanda cha kutengeneza vioo. Kuna kiwanda cha kutengeneza vioo hapa, tumekubaliana nao mbele huko tutakuwa wanatutengenezea kwa ajili ya matumizi ya hapa. Mheshimiwa Rais, tafiti zilizofanyika zinaonyesha uhitaji mkubwa wa magari hapa nchini, lakini pia katika nchi zinazopakana na sisi katika sekta usafirishaji, uchimbaji wa madini na ujenzi. Maoteo yetu yanatuonyesha kwamba 70% ya magari tutayazalisha yatauzwa katika soko letu la ndani na kiasi kilichobakia cha 30% magari yetu yatauzwa kwa soko la nje. Na ukuaji wa madini pamoja na ujenzi. Mheshimiwa Rais, hapo tungeomba kabisa utusaidie ili hawa kwenye ujenzi na madini wawe wananunua magari kwetu hapa ili kusiwe na kuagiza gari nje. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, tunaomba maombi mawili ya kwanza. Ombi la kwanza, tungeomba gari ambazo zinaagizwa moja kwa moja nje zingeongezwa kidogo ushuru, maanake zitasaidia kulinda hichi kiwanda na kuongeza ajira. Ombi letu jingine ni barabara, lakini naona hapa mkuu wa mkoa amenimaliza kabisa hapa, siwezi tena hata kuzungumza. Na ombi letu la tatu, tuna sehemu ambayo hii kiwanda kiko Kigamboni, lakini tungeomba pale tuna eneo moja tumeomba wizarani kama eka 4 kwa ajili ya kufanya showroom pale. Tungeomba pia Rais tuangalie uwezekano wa kulipata hilo eneo. Asante sana Rais, asante sana Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kutusikiliza. Kuna moja dogo tu nimesahau Mheshimiwa Rais. Nafikiri nimewasilisha zawadi yetu kupitia itifaki hapa. Asante.
Makofi kwa mkurugenzi Habib Remtula. Makofi tena mengi. Mmemsikia mkurugenzi anasema tayari washatengeneza magari 150, ajira 250, na kwa siku vichwa kama hivi ambacho Mheshimiwa Rais alijaribu wanatengeneza 30, kila shift inatengeneza 10. Tipa unatengeneza kila shifti magari matatu kwa maana ya 9. Jamani, madogo hayo. Haya, makofi mengi basi kwa kiwanda chetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa